Mambo Mseto na mzazi Willy M Tuva, SellyKadot Amutabi na DJ Flash pamoja twende Mseto.
Oh.
Umetoroka hiyo story.
The rest is biology.
Eh? Yake physics.
Nani alianza kukatia mwingine? Nani ambaye alianza the punchlines za mapenzi? Kuwa mkweli. Nani alionyesha interest na uzito katika mahaba?
Mwingine.
Siwezi kadanganya, of course ni mimi nilikuwa na try, unajua una shoot your shot, uone kutendaje hapo, kijana ajielewi nini kurust, so like you are just trying your luck. We didn't know that in the next 2-3 weeks this guy will be great. So like tukaanza kuongea hivyo, vile vitu zikaenda poa, we clicked even more, we started doing more stuff together because she's an actress too, and what happened happened, yeah.
Mkawa pamoja, mkawa mnaishi pamoja, ama ilikuwa ni
Hatukuwa tunaishi pamoja hivyo such, ni relationship tu hapa na pale
relationship tu kwamba anakuja kwako unaenda kwake hivyo?
hivyo hivyo, kitu kaa hiyo.
Ah, ya, sija.
Exchange program. Eh?
Hiyo ni attachment, entanglement,
Eh? So ilikuwa ni kama ka entanglement unasema.
ka entanglement fulani, yeah.
Miaka 2 ambapo wakati ambapo umekuwa na yeye najua kuna vitu vizuri vyake na pia kuna mapungufu ya kila mtu.
Two of them, two of them. Yes, ndio
Kwako mapungufu makubwa ambayo alikuwa analalamikia kwako, alikuwa anasema kwamba shida yako kubwa ni gani?
shida yangu kubwa. Mostly mimi sikuwa na time yake sana because hii usanii ni too demanding. Uko interviews, uko shoots, uko wapi, you are organizing stuff, and for somebody upcoming like me ama msendo nilikuwa naanza at that time, unapata like kujimanage hizo vitu zote ni ngumu, uko na vitu mingi unafanya, so unapata most of the time hauna time. Yeye maybe alikuwa anaitaka hivyo sana, so that's what she used to cry, yeah, sana.
Ulishaimcheat labda?
Jibu tu. Mbona umecheka?
Hakuna swali optional, hizo ni ka hiyo.
Just answer.
Ngoja jibu tu sasa. Ushaimcheat na akajua?
Aha, hapana.
For real?
At all, at all. Yaani tukipiga simu sahi ashike.
Ama mmetafuta namba.
You never know exactly. So just kuwa mkweli. You never know.
Ushaimcheat akajua, akakujua.
Isha isha, just say it. Yeah.
Yeah, okay, once, yeah.
Ulimcheat na nani?
Rafiki yake.
Ngoja tuambie mwenyewe. Ulimcheat na nani?
No, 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 no.
Ulimcheat na nani?
Hawa wamenipata. Okay, yeah, it was a lady, a certain lady.
Of course it's a lady.
Yes. Hey, siku hizi huwezi jua. Okay. Siku hizi Kenya ni ngumu bana.
Gani ngumu.
So, yeah.
Ulimcheat na nani?
A certain lady, yeah, just a certain lady.
Celebrity?
No, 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 not a celebrity.
Somebody she knows though.
No, they got to know each other later.
Sasa I want to know one thing.
Yeah.
Kitu gani kilikufanya ucheat? Nini ulikosa kwake ukasema acha ni? What attracted you to the other?
Boy child.
Ay, mzazi leo mama kwa mzazi kweli.
Boy child.
Naomba kujua.
Siwezi jua factor ilikuwa nini exactly.
Ulijipata tu.
Kilichokuvutia kwa huyu mwingine ni nini?
Ni shetani tu.
Au silaumu shetani.
Ule shetani wetu tunamleta hapa saizi.
Nilijua nasema shetani. No way.
Yeah.
There must have been something, Mulamwah.
What did you find attractive kwa huyo dem mwingine ambacho
Hasira, time, kutoongea sana. Tell us.
What was it?
Kulikuwa tuna factors zingine zenye mi ndo najua as of now, and nilitaka ni bury the case, sitaki kuiamsha tena because yeah,
So alipogundua aligunduaje? Alipata message ama?
ni wanakamati tu wanakuseti, mabeste, mafriends wenye wanakuona nini, so that's how it came to be.
Aha. Mabeshte. Aha.
Yeah, but
What was the reason ya breakup?
reason ya breakup ilikuwa reason ingine tuliamua ikuwe between us because sisi wenyewe ndo tunajua ni kwa nini we had to do that, and if we will ever come to work again or come to terms, then we might be back together, but we had our own reasons as to why we had to cut ties online and everything. Yeah.
Unajua mimi pia kuna wakati huwa naingiaga mjini mjini sometime na navaa magwanda tofauti, mtu hawezi jua ni Muzade. Na hisi kama nishakuona na CBD na huyu dem.
Dem yupi?
Sonie, mpenzi wako ambaye baada ya kuachana.
Lini? Eh.
So does it mean kwamba mmeanza kuleta mambo sawa? Nimeshakuona nikiwa na drive gari yangu ni chini. Lakini nimeshakuona mkiwa pamoja.
Wapi?
CBD.
Aha.
Sasa mmekuwa pamoja ni kwamba mnajaribu kuleta mambo sawa ama
Of course 2 years kukuwa na mtu si rahisi kuachana hivyo. So like okay, tunaweza sema yeah, kuonana tunaonana, tunajuliana hali, not that much though, lakini vile tumesema hapo awali, like we don't know what the future holds.
huwa mnaonana?
If we maybe come to terms again and settle our differences.
So mkionana mnafanya nini?
Sini salamu za Yesu.
Entanglementation.
Sisi ni wasanii, tutaongea usanii, tunaweza patana kwa auditions ama kwa acting tumecastiwa. So like you just have to work.
Kwa hivyo you are trying to make things work.
Yeah, of course we are trying really hard to make things work because hakunanga replacement, hakuna yangu, hakuna yake.
Going back to your ex.
So like we just have to find a way out.
Kadot alinionyesha baada ya kuwa umesema umeachana naye, Kadot alinionyesha picha zako ukiwa na Shakilla. Shakilla ni demu ambaye sasa hivi ana trend, si ndio Kadot?
Ana trend tena for the bad, bad reasons yani.
Yaani amekuwa issue kwa mambo mengi sana. Wewe na Shakilla ilikuwa ni mahusiano ya mahaba, mapenzi ama ilikuwa ni
Yes.
Usanii usanii tu.
michezo tu?
Okay, so like for Shakilla ilikuwa ni like wewe umeenda mahali kujibamba, then you meet someone there and you have fun, like kitu kaa hiyo. So siwezi sema like vile nilisema kwa Instagram yangu nikasema like it was just vibing with the same people with the same energy as you. So like ni friend tu, like anakupata kwa table, yeah, can we have, yeah, we have fun, yeah, no problem. So hakukuwa na anything more than that.
Okay.
Though she's my good friend, I talk to her so much. I
Hata leo umeongea naye baada ya hii issue ambayo alifanya jana?
Yes.
Bado labda after hapa nitampigia then tujue ni aje.
What is your take? What is your take on that incident?
Thank you.
Okay, on that incident ama tu kwa zile zimekuwa zikitokea, like for me, mimi ningeona like saizi amepata ile publicity, amepata ile attention, so like there are so many people looking up to her and she could use this opportunity to harness a lot of things from it. So like it's not yet too late to change, it's not yet too late to be clean, because so many girls out there, they want to emulate what she's doing. So anaweza tumia hiyo chance ako nayo, hiyo platform, kuleta change kwa vitu mingi sana in this country. So my take ni ati atafute, kama hawezi kujimanage, atafute manager, atafute mtu anaweza.
Amanage nini hasa? Kwa anafanya nini hasa ambacho
I know.
Okay, saizi tunasema
kina
What's the point?
amefanya vitu vingi, lakini ako na ile limelight saizi, so anaweza kuwa anything from hapo, unaona?
What do you think kama ungekuwa manager wake?
Do you
Yes.
Labda ungesema afanye nini?
Kama ningekuwa manager wake, number one, juu niko na hiyo publicity and stuff, ningekuja kwanza niseme sorry for everything, nini nini, maybe I was naive and stuff and stuff, but now it's not yet too late. The egg is broken, but we can still make an omelette from it. So like ni kujipanga. She's beautiful, anaweza ingia into modeling, anaweza ingia into acting, anaweza anzisha channel ya YouTube afanye kitu. Like with all that energy, kuna vitu mob sana anaweza fanya to inspire young ladies out there. So that's my take on it, because it's very hard to have that hype hii Kenya. So ukikuwa nayo, at least try and turn it into something constructive.
Something good.
Yes.
So are you supporting means ambayo ametumia kuweza kupata fame yake? You as Mulamwah.
Aha.
Because the means she's used to get her fame is, tuseme tu kweli wazi wazi, it's not a proper way at all.
Aha.
At all.
Swali ili
Do you support hiyo means ya kupata celebrity then unaiturn into something good for you?
kutaja
So like hapana, haikuwa vizuri kufanya hivyo.
watu wamelala nao.
Furthermore, ikuwe labda ni uongo, huwezi jua ukweli uko wapi. So kama ni ukweli, hata inafaa ikuwe between you and the person, na kama ni uongo, it's not good.
What do you think?
So the means was not okay, but now that we are here, we can't go back, we can't undo that.
Okay.
So we have to change it by moving forward.
Okay. Since you got time to talk to her after the incident, what did you tell her about, especially hiyo kutaja watu?
Yes. Nilimwambia it's not right, because those people wenye unataja wametake a lot of time kutengeneza hiyo jina yao wenye unaharibu na 2 seconds za kummention. So like it's not correct. And nikamshow like we talk so much, na nikamshow, nikamwambia ni aje Shak, mazee, ufanyi fiti, hatuendi poa hapa, fanya hivi, change hivi, don't say this, don't wake up to this.
Baada ya kuonyesha video akitwerk akiwa uchi na kuonyesha uchi wake, umepata kuongea naye chochote labda Shakilla?
Yes. Yeah, naam, tumezungumza.
Na akasemaje leo?
Leo tujazungumza, naweza sema, but I'll definitely have to call and find out ni nini inaendelea, ndio tujue
Bado amesemaje? Si ashafanya.
kunaendaje maze, because I see she has
Queen, queen.
Imekubaya.
ako na so much potential maze, now we can salvage this at least.
It's bad.
You're amazing.
Yeah,
Please tell her it's bad, yo. It's bad.
it is.